Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Mwanadada bwana mwanadada huyu Hamisa amejaribu kuelezea pia kuhusiana na marafiki ambao walijaribu kuharibu sifa yako kwenye jamii.
Okay.
Watu wale wanafiki ambao wanajifanya ni marafiki lakini kumbe sio marafiki, wanakunafikia.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana ameamua kuwazungumzia watu kama hao, na timu Zari hapa wanaweza wakasema, yani huyo ni wewe kabisa, ulijifanya rafiki kwa Zari the Boss Lady, kumbe unamnafikia.
Kwa siku ni mnafiki, unajifanya unampenda, unamletea mpaka zawadi, lakini mwisho wa siku lakini Hamisa Mobetto ana historia fulani ambayo yani alikuwa anamtafuta Diamond kwa udi na uvumba. Ukiangalia Wema Sepetu pia anasema kwamba kipindi ana date na Diamond, Hamisa Mobetto alikuwa anamwambia leo tunaenda kwa Diamond, twende basi na mimi nikamsalimia shemeji. Kumbe kalikuwa kanamuelewa mwamba. Kwa toka enzi za Wema Sepetu, Hamisa alikuwa anamtaka Mondi.
Kanamlia timing.
Kanatafuta sasa mimi naingiaje? Naingiaje kwa Mondi? Umeona vitu kama vile. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, alikuwa na nia na alikuwa anampenda. Unajua mtu ukiona ana struggle, yani ana struggle for fitness, yani for surviving, anapambana aweze kuishi. Yani huyu yuko huku huku na huku anabadilisha, ametoka kwa Wema Sepetu, sasa Wema Sepetu ameshaachana sana, ingiaje tena kule? Ikabidi aingie kwa Esma, Esma kwa rafiki yake, Esma na Zari akajikuta ni mshikaji fulani hivi, kumbe bado anamhitaji mwamba. Kwa hiyo alikuwa anampenda. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba sema tu Diamond ndio alikuwa akieleweka mdada, alikuwa hana nia kukaoa, lakini yeye kenyewe alikuwa anampenda. Mpaka sisi tungekuwa tunaongea Hamisa mwingine kabisa.
Sasa hapa bwana Hamisa ameweza kuandika huu ujumbe kwamba never refriend someone who tried to destroy your character, akiwa na maana ya kwamba usirudishe urafiki na mtu ambaye alikuwa anajaribu kutaka kuharibu sifa yako.
Okay.
Anasema kwamba forgive them, anasema wasamehe, lakini kwamba wasamehe na uwapende, lakini we don't have to be friends again.
Okay. Kwamba unakuwa nao lakini waweke mbali.
Waweke mbali.
Yaani waweke mbali na hakuna urafiki tena, hakuna ushikaji. Kwamba huyu alifanya hivi, alikuwa anataka kuniharibia sifa yangu. Na wanakuja wanaomtaja labda, unajua bana, mimi Hamisa namjua. Hamisa namjua ndani nje. Yule mdada ni mdangaji. Yule anakuwa anamharibia sifa yake. Kwa hiyo rafiki unaambia, wao marafiki kujuana juana sana ndio kuharibiana CV mjini wanakuambia.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa sababu yule mtu anakuja kutoa siri zako ni mtu ambaye anakuwa anakufahamu. Hivi, wewe tunakuonaga na mtu fulani unamfahamu vizuri, lakini wewe mtu sema, ya mimi namfahamu yule jamaa yuko hivi, huyu yuko hivi na hivi na hivi, unajua zile. Kwa anaanza kutoa siri zote za wewe. Hasa mtu ambaye anakuharibia sifa yako, inakuwa sio vizuri tena kuendelea kuwa naye. Sasa wana umuhimu gani?
Kumng'ang'ania.
Kumbe kesho nitafanya kitu fulani hiki ambacho ni kizuri kwangu, anaenda kutangaza, kafanya hiki, tafanya hiki, anaenda kutangaza.
Kwa hapa moja kwa moja hapa Hamisa atakuwa amemlenga Kajala peti.
Na yeye pia inawezekana.
Ule ujumbe wake.
Manake yeye pia hawezi akawa na urafiki na Kajala kwa sababu Kajala shaga alafu pia na Whozu.
Jaribu kumharibia sifa.
Unajua Whozu kipindi kile juzi Hamisa alikuwa anatambulishwa kwenye kuwa anarenew mkataba wake mpya wa nywele, si za si Prima Afro, si Prima, si nini, sijui ila mambo ya nywele. Aliweza kuuliza swali kwamba Whozu alikuomba msamaha. Whozu alikuomba msamaha, kwa hiyo vipi unaweza kumsamehe? Kaendelea kwamba kwani lazima tuwe marafiki? Hii imeshapita hivyo. Yaani sawa ameshamsamehe lakini hatuwezi kuwa marafiki tena mimi na yeye. Sio lazima. Kwani lazima tuwe marafiki mimi na yeye?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo unaona yani ameshasema si haina umuhimu wa kuwa rafiki, sawa tumesameheana lakini sio kashampiga chini.
Maana yake ndo kashampiga chini.
Maana yake walikuwa wanafahamiana, ushikaji, mara mambo ya sensema nini, wakatoa mpaka video ngoma kali nini ile, lakini sasa urafiki sasa hivi umefikia point kwamba sio lazima mimi ni rafiki yake. Mimi nimesha sawa, tumeshasameheana nini, hatuna tatizo, lakini sina urafiki naye, hatuna urafiki, sio lazima niwe lakini amekusamea, kama umemsamehe maana yake ushikaji unaendelea kama kawaida. Sihitaji kuwa na rafiki sasa hivi, yani hataki kuwa na rafiki tena na yeye. Umeona? Kwa unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye sasa hivi wale ambao walishamchafua Anaamua kusema kwamba huyu asiwezi tena kuwa naye. Unaona, kwa hiyo alimchafua kusema kwamba ametoa mimba. Alimchafua akasema kwamba katoa mimba, haolewi, brother sasa kamuoa huyu si ni nini?
Alienda mbali. Alafu kisema kwamba katoa mimba sijui nini, alafu mwenyewe alishasema kwa mpaka kuja kumpata Dylan zilitoka mimba kama Kama nne.
Kama nne hivi. Kama tatu ya nne ndo akampata Dylan.
Tatu ya nne ndo Kwa watu wakisikia tena Whozu na anasema ametoa mimba, watu dada vipi?
Ni kawaida yake huyu.
Namna gani?
Anatoa mimba sana yani, unajua zile. Kwa lakini inakuwa sio yeye, yeye anakuwa hajatoa mimba, zinakuwa zinaharibika.
Zinaharibika zenyewe.
Kwa hiyo Whozu alikuja akamchafua, akaonekana ni mdada ambaye ni ana tabia hiyo. Kwa alipo yani mimi ananikosesha anko. Unajua mshikaji, alafu mshikaji anaongea serious. Yani mimi kabisa nilikuwa nategemea kupata anko, ananikosesha anko kabisa, yani mimi imenuma sana. Blaza akasema hawezi akamuoa. Asi blaza ana chuma kikali kabisa yani. Kwa hiyo ile ya kabisa tarehe 16 alikuwa anatakiwa aolewe, lakini sasa tumepiga chini. Na hiyo issue haipo kwa sababu sisi mashemeji tumekaa kikao tukaona hafai. Hata familia imemkataa kwamba hafai kuolewa na yeye. Hafai kuolewa kabisa na Fred Vunjabei kwa sababu utatoaje mimba ya mwamba?
Na Fred Vunjabei.
Kwa hiyo hicho kitu
Na Kajala naye anasema ilikuwa ni saa 9 kamili za mchana tarehe 25 mwezi wa ngapi, alikuja Hamisa Mobetto akaniambia anaomba mtoto wangu atoke naye lunch.
Lunch. Sasa hiyo vitu ndio vinakuja kumharibia kama huyu hapa, kumbe Hamisa kwa, yani for that moment alipoandika ule ujumbe watu waliamini Hamisa, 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 wakaenda hadi kwenye comments.
Hadi Mange Kimambi.
Hadi kwenye comments wakaenda pale kwa post ya mwisho ya Hamisa Mobetto wakaanza kumshambulia. Baadaye Hamisa akaja kuelezea na akaposti pia kwamba hii hapo picha mnayoiona ndio siku ambayo nilikuja kumchukua. Je, hiyo video ambayo imeonekana kwa Rayvanny wakiwa kwenye gari ni yenyewe? Wakasema kwamba watu sema la, amesingiziwa, yeye amesingiziwa. Yaani kwa watu wakawa wanafutana. Kwa basi
Kwa sababu Kajala alisema ile ile siku ndo walienda kukutana na Rayvanny.
ndio siku ambayo walienda kufanya na Rayvanny. Alafu tena vile video ambayo inaonekana Rayvanny na Paula ikawa tofauti. Kwa kidogo kama amepata nguvu tena, Hamisa akasema nakupeleka mahakamani mimi. Siwezi kunichafua. Mimi ni namiliki makampuni asivyo ananiamini. Alafu nichafua jina langu na kupeleka mahakamani. Hatuwezi kuwa tuna bargain vitu vya kipumbavu. Kwa wale kwa mind by the way, lakini ndio hivyo, yaliisha, walisameana. Lakini kilichobaki ni kwamba tumesameana, lakini urafiki hauwezi kuwa kama mwanzoni.
Haupo.
Kama tulikuwa tunapendana zamani kwa asilimia 100, sasa hivi inabaki hata 40, 30, 12 au 6.
Tosha kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.
Inatosha.
Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.